Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Shamata Shaame Khamis amesema ili kuwa na jamii ya watu wenye maadili mema, lazima viongozi wa dini na serikali kuwa na mbinu mbadala za kuelimisha watoto namna bora ya kujiepusha na vitendo viovu ikiwemo udhalilishaji. Amesema hayo katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yaliyoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja huko katika uwanja wa Misuko uliopo Mahonda, ambapo amesema misingi ya vitendo vya udhalilishaji ni kukosa maadili mema na elimu kwa watendaji wa vitendo hivyo.
Tuna hisia nyingi ama tuna changamoto nyingi katika nchi yetu. Tunapambana na udhalilishaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nasubutu kusema hii ndio dawa moja ama ni sehemu ya dawa ya kupambana na udhalilishaji. Hatuwezi tukapambana na udhalilishaji kwa kutayarisha mahakama pekee pamoja na magereza ama vyuo vya mafunzo. Hapa ndio pa kutengeneza raia wema ambao watakuwa ni askari ama ni watu ambao watakwenda kupambana na kuelimisha jamii yetu katika kukabiliana na matendo hayo, na watakapomtambua Mungu wao, naamini kwamba hii itakuwa ni nyenzo kubwa imetengenezwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Mungu awabariki sana. Tusisahau kwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivyo tuzidi kupania kutafuta rehema za Allah, maghfira na kuomba Mwenyezi Mungu tuachwe huru na moto ili tupate mafanikio ya duniani na akhera. Amin. Hivyo ni wasihi sana ndugu zetu wafanya biashara na wale wote ambao wanayo nafasi ya kuuza bidhaa mbalimbali, kuwafanyia taafifu ndugu zao kwa kadiri inavyowezekana ili kuweza kumudu hali ya maisha yao, sambamba na kuwahusia Watanzania wenzangu wote kwa ujumla, tuzidi kuendelea kudumisha amani na utulivu na umoja na mshikamano, maelewano katika taifa letu ili libaki katika hali ya amani siku zote.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema mashindano hayo yanasaidia kujenga jamii iliyo bora kupitia imani, hivyo ni matarajio yake kuwa vijana hao waliohifadhi Qur'ani watasaidia kuhuisha ustawi wa jamii katika maeneo wanayotoka.
Jambo hili linafanyika kwa pamoja baina ya serikali ya mkoa pamoja na taasisi ya Mimi na Wewe chini ya udhamini wa taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi, wafanya biashara, ambapo kwa leo tumekamilisha swala la shughuli ya pili ya msingi kwenye tamasha hili ambayo ni mashindano ya Qurani. Mashindano haya yalishindanisha wilaya mbili na tayari wameshapatikana washindi wa mkoa, na kwa sasa tunaweza tukasema kwamba tayari tunao washindi wa mkoa katika eneo hili. Na haya mashindano ya Qurani yanatusaidia kwenye yale maudhui ya tamasha hili ya kujenga jamii iliyo bora kupitia imani. Kwa hiyo hawa walioingia kwenye mashindano ya Qurani wanatarajiwa kuwa watakuwa ni miongoni mwa wananchi ambao watakuwa wameimarika kiimani kwa maana ya spiritual, lakini vile vile watasaidia kuhuisha ustawi wa jamii katika jamii wanazotoka. Na hili tunaamini litatusaidia kama serikali kuweka mustakabali mzuri wa kuondoa changamoto ambazo tunazo za udhalilishaji na nyingine za aina hiyo ambazo zina mnasaba na jamii husika. Msaada wetu kwao utakuwa wa aina tofauti. Kwanza, kuwasaidia kuwawezesha kuimarisha imani zao katika maeneo yao. Pili, kuimarisha miundombinu kwa maana ya madrasa na misikiti. Lakini tatu, pale wanapopata fursa za kwenda mbali zaidi, sisi kama serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tutaendelea kuwasupport ili waweze kupiga hatua zaidi.
Nao washiriki wa mashindano hayo wameomba wazazi kuzipa kipaumbele elimu zote sambamba na kuwaomba waandaaji wa mashindano hayo kupanua wigo zaidi.
Naambia wazazi wasiwe wanabenzi upande mmoja tu kama skuli na chuoni pia wape fursa ya kuenda. Walimu waache tabia hii, sio nzuri, kwa wanapata dhambi pia, wanaondosha uaminifu katika kazi zao, pia katika jamii. Ni waache tu, sio tabia nzuri kwa kweli.
Jambo la kwanza ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la pili ni jitihada zangu pamoja na walimu na wazazi. Walioandaa mashindano hayo, Mwenyezi Mungu awajalie waendelee zaidi na zaidi hadi kufikia mashindano ya kimataifa.
Ahmed Abdallah, Zenj Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.